Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, karibu. Kama ni mara ya kwanza, basi hakikisha unabofya maandishi meusi chini ya hii video yameandikwa subscribe. Sasa kama ilivyo ada ya miaka yote, Baraza la Mitihani ya Tanzania kwa mwaka wa 2025 limetoa nafasi ama limetoa kalenda kwa watahiniwa kujitegemea, kwa watahiniwa ambao wanategemea kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea. Hii inawahusu wale kidato cha nne ambao hawakupata maksi za kutosha, labda kuendelea na kidato cha tano ama kuendelea na elimu ya vyuo. Lakini pia kwa wale ambao ni kidato cha pili ambao wanataka kufanya mtihani huo kama watahiniwa kujitegemea kwa mwaka wa 2025, nitakusomea tangazo hili moja kwa moja na nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kujisajili. Tangazo hili linasomeka kama ifuatavyo: Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA linapenda kuwajulisha watu wote wanaotarajia kufanya mtihani wa kidato cha nne na mtihani wa upimaji wa kidato cha pili kwa mwaka wa 2025 kama watahiniwa wa kujitegemea kwamba kipindi cha usajili kwa watahiniwa kujitegemea kimeanza tangia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Kwa ada ya usajili ni shilingi 50,000 kwa mtihani wa kidato cha nne na shilingi 10,000 kwa upimaji wa kitaifa kwa mtihani wa kidato cha pili. Aidha, watakaosajiliwa kwa kuchelewa, yani kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2025 mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka 2025 watalipa shilingi 65,000 kwa ajili ya mtihani wa kidato cha nne pamoja na shilingi 15,000 kwa mtihani wa kidato cha pili, hii ikiwa imehusisha pamoja na faini. Kwa hiyo ni tarehe ambazo zimetolewa na Baraza la Mitihani Tanzania zikiwapa nafasi wale ambao wanahitaji kufanya mtihani huo wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea, lakini pia mtihani wa kidato cha pili kama watahiniwa kujitegemea kwa mwaka wa 2025 kuweza kujisajili. Sasa namna ya kujisajili nitakusomea kama ifuatavyo. Kabla ya kusajiliwa na mkuu wa kituo kwenye mtandao, waombaji wanapaswa kwenda kwenye vituo vya mtihani kuchukua namba rejea ama reference numbers ambazo zinatolewa bure na kufanya malipo ya ada kupitia benki kwa kutumia control number. Sasa ufafanuzi kuhusu utaratibu wa hatua za kufuata katika kutengeneza control numbers na kujisajili umetolewa katika tovuti ya Baraza la Mitihani ya Tanzania ambayo ni www.necta.go.tz. Aidha, kwa watahiniwa ambao hawataweza kutumia mfumo huo, wanashauriwa kupiga hizi namba ambazo unaziona hapa kwenye hii video kwa ajili ya msaada zaidi. Waombaji wote wanasisitizwa kuhakikisha wanajisajili mapema, kwani mfumo wa usajili utajifunga mara baada ya kipindi cha usajili kuisha ama kukamilika. Tangazo hilo limetolewa na mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa hii inawahusu wale ambao wanatarajia kurudia mtihani labda wa kidato cha nne kama ulipata marks ambazo hazikukutosha.